Jana sikupata bahati ya kuuliza chochote kwa sababu ya usiku na hali ambayo ulikuwa nayo. Unaweza ukanieleza kidogo hata kwa ufupi kitu gani kilifanya mpaka ukawa pale?
Amna, wala usijali, ni matatizo tu ya kibinadamu. Kwa hiyo na imani yataisha tu.
Ni kweli, lakini watu wanakutana na taaluma mbalimbali. Huenda niko na siku ndaandika history nikipata kidogo kimsingi naweza nikajifunza.
Biashara ya kuuza mwili wangu ndio maisha, ndio imekuwa maisha niliyozoea, ambayo mpaka ikapelekea kwenda kuishi na mwanaume bila hiari yangu. Nimepitia mateso, manyanyaso na nimefanyiwa ukatili wa hali ya juu. Mamangu ndo aliyesababisha hayo yote, na furaha yake ni kuona mimi namuingizia kipato kwa kupitia hiyo hiyo biashara ya kuniuza mimi mwili wangu. Mwanaume niliyekuwa naishi naye mara ya mwisho ndo alinipiga na kunifukuza, na ndo kupelekea kukutana na wewe usiku wa jana, kwa sababu nilikuwa siko tayari kufanya vile anavyotaka yeye.
Wewe ni mama yako? Ni mama yako mzazi?
Mama yangu mzazi.
Una uhakika ni mama yako mzazi? Mimi najaribu kufikiria ni mzazi wa namna gani, lakini wacha nisipe nafasi hiyo sentence. Ila kimsingi ninavyokutizama ni dada ambaye unahitaji msaada na unaweza kusaidiwa kwa hali yoyote ile, hata kufanya biashara, kupatiwa sehemu ya kukaa, lakini kuliko hicho unachokiomba wewe cha kurudi nyumbani.
Kweli kakangu. Kwa hiyo kwa sasa unanishaurije nisirudi nyumbani?
Ukiwajulisha, lakini ili waweze kujua kwamba wewe uko wapi.
Kuhusu kuwajulisha nyumbani sio lazima sana, ila kuna mamangu mdogo ambaye ndo naishi naye, kwa sababu nyumbani tunaishi mimi, mamangu mzazi, dadangu na mamangu mdogo. Mamangu mzazi na dadangu tuache kwanza, lakini mamangu mdogo ningependa sana ajue, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye ananipa faraja na nisingependa akae kwa wasiwasi kutokujua wapi nilipo. Kwa hiyo labda tu nisaidie kumjulisha, alafu tutajua kwa itakavyokuwa.
Mpigie simu.
Unaweza ukanipatia simu?
Ya, nipe namba. 0.
18. Hello.
Juma. Niko sawa, Samira pae. Niko sawa mami. Sasa nakwambiaje? Unaweza ukampelekea mama mdogo simu. Mpelekee sasa hivi. Aya, nakupigia basi. Aya. Anampelekea simu alafu tuongea naye.
Ni wakati wa kushukuru Mungu
Alo mama mdogo. Mzima, Samira. Niko salama, niko salama mdogo. Sikia nikwambie. Chukua maelekezo kutoka kwa huyo hapa kaka, atakuelekeza wapi nilipo. Usikose kuja mama mdogo. Aya. Huyo hapa.
Hello? Salama. Sasa kutoka hapo ulipo panda gari mpaka Mwenge. Alafu hapo Mwenge utapanda gari za unasema? Sasa ukishafika Mwenge ndio unapanda gari za kuja Tegeta. Tegeta ushuke kwa Ndevu. Ukishuka tu hapo umuulizia na kwa engineer. Ya, asante.
Nyota yake inang'ara angani, haina kifani. Kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wake sio wa hapa, labda peponi. Sio rafiki tu anamwonea wivu, hata ndugu.
Maumivu nayopata moyoni hayasemeki, hata nikikupa siku moja, sekunde yatakushinda. Oh, oh, no, no. Oh, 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 oh.
Habari? Salama, karibu.
Mama mdogo karibu. Hapa ndio nilipofikia. Huyu hapa ni kaka amenisaidia tokea jana usiku. Niko hapa kwake. Kwa hiyo na ameniahidi kwamba yuko tayari kunisaidia. Sasa nikaona bora nikupigie simu ili tu ujue wapi nilipo, ili usiwe na wasiwasi.
Kikweli ni jana kwa hali niliyomkuta kama binadamu ni lazima nimsaidie. Lakini pia hata toka asubuhi hii tumeamka mpaka hii jioni tumejaribu kuzungumza maneno mawili matatu, lakini nimeona kimsingi anahitaji msaada. Nikaona ipo haja ya kupigiwa simu. Kwa lengo la wewe kupigiwa simu ni kujua tu binti yako yuko wapi na yupo katika mikono salama. Lakini nafsi yangu nimeahidi kumsaidia.
Napenda kusema shukrani kwa kumsaidia binti yangu mpaka hapa alipo, kwa sababu sijui alikutwa na matatizo gani mpaka akaamua kumsaidia. Mimi nashukuru Mungu, ila tu naomba niondoke na binti wangu. Nashukuru kwa msaada wako
Hapana. Si swala la wewe kukuita uje hapa umchukue. Ni wewe tu kufahamu yuko wapi na yuko katika mikono sahihi.
babangu. Yaani hujui mazingira aliyokuwa anaishi huyo binti na mamake jinsi alivyo. Kwa hiyo tafadhali naomba tuondoke. Samira, unamjua vizuri mama yako jinsi alivyo. Tafadhali mwanangu, naomba tuondoke. Nadhani unamjua vizuri mama yako, unatafuta tuchinje eh? Kwani unachukua maamuzi bila kufikiria? Samira mwanangu, Hebu sasa naomba tuondoke.
Hebu sikia basi kwanza.
Mdogo, tunaenda wapi?
Nilichokizungumza mimi umenisikia vizuri?
Nimekuelewa babangu, ndio maana nikasemaje, asante, nashukuru baba kwa kumsaidia binti yangu, ila naomba niondoke na binti yangu, siwezi kumwacha hapa kwa sababu wewe ni mtu mzima na unaelewa kabisa huyu binti ana wazazi wake. Kwa nini unataka kulazimisha vitu?
Mmoja kati ya wazazi wake ni wewe mzazi wake, na ndio maana tumekupigia simu ujue tu Samira yuko wapi.
Upo mkubwa wangu zaidi ya mimi. Kwa hiyo unavyofanya hivyo babangu, kujichukulia maamuzi mwenyewe binafsi. Kumbuka huyu ni binti wa watu na ana familia, ana wazazi wake na ana kubwa zake.
Unajua? Na ndio maana tukakupigia wewe simu ili ujue kwamba tatizo likitokea basi yupo hapa. Mimi nitakabiliana nalo.
Sawa, kama unahitaji kumsaidia, twende ukamnunue kwa mama yake ili uje kumsaidia vizuri.
Mimi naamini wewe unahitaji furaha ya mwanao pia. Karibu ndani. Sawa. Sawa. Karibu.
Oh Samira, labda mimi ndo yule niloumbwa kupata tabu.
Najua haijawahi kutokea hata siku moja kuniona mimi nimekasirika. Ila msitamani kuiona hasira yangu. Maana siku mtakaweza kuiona hasira yangu, ndio siku nitakaweza kuangamiza familia yenu. Ndio siku nitakaweza kubadilisha historia nzima ya maisha yenu. Kitu ambacho mimi nakitaka ni pesa zangu, na si vinginevyo.
Hata sisi tunaanzaje? Lakini kifupi tu mimi nimekuelewa. Kwanza pole sana kwa hicho ambacho kimetokea. Na mimi naongea ni mzazi wa Samia. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Tumekusikia na tumekuelewa vizuri. Lakini kwa ghafla ghafla tu tunatoa wapi? Ukizingatia huyo mhusika hapa ndani hayupo. Tunaomba japokuwa siku mbili tatu tu.
Ama kitu ambacho mimi nakitaka ni pesa zangu. Hamjui hizi pesa nimezipata pata vipi? Au nilikuwa nataka nitumie kwa matumizi gani? Sasa kama umemtuma mwanao aje kuniibia mimi alafu uniambie maneno mepesi kama hayo utashindwa kuelewa.
Mimi sitaki tufike huko.
Wewe ndio utakabidhi yule mtoto.
Na ndio maana itafuta amani kati yako wewe na sisi.
Kitu ambacho mimi nakitaka ni pesa zangu.
Sasa kwa leo tunazitoa wapi babangu? Mhusika hapa hayupo. Alafu kwa nini tusikae tukazungumza? Tunajua kabisa kwamba pesa yako imeibiwa na mtoto wangu. Tumekwambia tupe muda. Jamani, nani ambaye adaiwa? Hata serikali yenyewe inadaiwa.
Mimi sina muda wa kusubiri, sina muda wa kusubiri. Kitu ambacho nataka ni pesa zangu. Sina muda wa kumsubiri mtu aina yote. Yaani msitegemee kwamba zile pesa nimewakopesha, no.
Hebu naomba unisikilize kwanza. Naomba uje kistaarabu. Kama we mwehu, mimi ndo kabisa mwendawazimu hata sifai.
Ah.
Ehe. Kabisa tuheshimiane tu hapa, tusikilizane, yaishi tujue tunafanya kitu gani. Lakini ukija wewe kama mwota mapembe ukajifanyia kama wewe uogopi mtu yoyote, ndio tufanye nini sasa kwa mfano? Nakuuliza kwa sababu natafuta amani. Mtu hataki.
Hivi mama unanijua vizuri mimi. Eh? Unanichukulia poa? Yaani unamtuma mwanao aje aniibie mimi nafanya wizi, yaani afu unaongea kirahisi rahisi unajiamini kabisa. Mama, mimi sio mtu mzuri kama unavyonifikiria.
Wewe unaongea na mama yangu sawa? Sio unaropoka tu. Una adabu wewe.
Unapokuwa nazungumza na mama yako, funga mdomo wako.
Wacha wewe. Ropoka tena uone.
Hatujui vizuri.
Hajajua.
Ndio kusemaje kwanza milioni 3? Ndio kusemaje? Nenda tutakupa siku nyingine tukimpata wewe mtu unamtaka. Kwa hiyo unaweza
Hela yako tukipata mwezi wa 6, wa 7, hata wa 10, wa 12 hivi, baada ya miaka miwili mitatu, wasalimie, wape salamu zetu. Ah, jamani.
Wewe. Kwa hiyo sisi hapa visiki eh? Ukosa aibu wewe. Sogea huko. Sogea huko. Yaani kana kwamba hapa ndani kuna mawe. Na hii nyumba unaimiliki na kuitawala kwa muda na wakati wowote. Kwa hiyo una uwezo wa kurudi hapa saa 5 za usiku, alfajiri, bali tu ushaujua tu huo mchezo basi. Wewe ushakuwa mwalimu sasa hivi. Kaa chini.
Huwa sirudi mara mbili. Kaa chini. Kaa chini mjinga wewe. Ulikuwa hivyo. Wengine wenye ufahamu wao na akili zao wanisumbue. Na wewe pia unisumbue. Narudia. Ulikuwa?
Wewe si ujibu ulikuwa wapi? Wewe vipi?
Nilikuwa kwa rafiki zangu.
Saa 4, saa 4 hii uko kwa rafiki zako. Hao marafiki umewapata wapi? Eh?
Hivi unajua saa ngapi? Unajua saa ngapi? Haya. Siku hizi tena umeshaanza hayo mambo. Unatoka kisiri kimya kimya. Pesa unazikamata ili tusione. Au wanaume ambao ushaanza nao, hayo mambo ambayo ulikuwa unahitaji kila siku. Keshia niko hapa. Hiyo pesa unapeleka wapi? Pesa ziko wapi nakuuliza? Njoo.
Dada, mimi sina pesa.
Sogea, sogea, sogea. Tulia. Unajua sipendagi ghasia. Alafu leo sipendi kusema. Uko wapi? Kimya, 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 sasa kelele. Usiwape faida watu majumbani kwao saizi wengine wamelala. Nakuuliza ulikuwa wapi? Niambie ulikuwa wapi? Naomba hiyo pesa.
Wewe mbona unapoteza muda, si useme ulikuwa wapi?
Naomba hiyo pesa.
Dada, sina pesa.
Niambie ulikuwa wapi? Kumbe huyu. Sema. Sema, sema. Ulikuwa wapi? Sema. Haya, sema, sema, sema. Ulikuwa wapi? Sema ulikuwa wapi?
Nilienda alipo Samira. Akipata tatizo kuna mkaka alimsaidia. Alinipigia simu nende nikamuone.
Aha, vizuri. Vizuri kabisa. Ujumbe umefika na umefanya vizuri. Sasa hizo mbinu mlizozifanya za kuiba pesa za watu, wenyewe wameshafika hapa, pesa ya watu irudi.
Mrudishe.
Si unakujua?
Kwanza pesa gani mnazozungumzia wakati si hatujui chochote?
Wewe. Wewe.
Sipendagi uimbaji mashairi mimi. Mbona si napendaga bla bla. Mguu wako na wangu.
Kasamiri, karibu.
Sawa. Usina nao.
Niweke hapa.
Ah.
Haya. Na ile
Niache. Mzigo wako.
mzigo wangu
Ah.
umeutoa wapi? Wa kwangu? Kaka Samiri, mimi navaa.
Sasa sikia. Hii hapa unavyovaa unaifanya hivi. Alafu unaanza unaianzia hivi. Nimemwambia yule na nani Ladies Choice. Anakutengenezea nyingine, nimemwambia kutengenezea kama mbili.
Kwa hiyo hapa anitengenezea nyingine kama hii. Umesema hivi. Nijaribishe
Jaribu. Twende, nivalie nyuma kuja, yes, twende.
hivi.
Yes.
Hivi.
Yes.
Ndio hivi.
Inakera.
Nahisi sijui.
Kichwa kizito kikubwa.
Nzuri.
Maruni.
Kasamiri, hii nguo ni yangu.
Ya kwako?
Umeninunulia mimi? Mungu wangu nashukuru.
Ah, no, hapana bwana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Usifanye hivyo bwana. Emka.
Sana.
Hii gauni nzuri sana, unajua akivaa mtu mweupe
Nzuri sana sana.
anapendeza. Yeah. Unajua weupe mzuri mtoto akiwa njiwa unamuita njiwa manga.
Sasa hivi kakangu mimi navivaa.
Si mazoezi, unajua hata mtoto akiwa anakuwa kuna ile nyimbo akitaka kusimama ile kasimama kasimama peke na kutupia. Unavaa. Ulisema 39?
39.
Yes.
Yaani kama nichukulia vyote vya aina hii.
Hebu jaribu jaribu.
Nivivae?
Yeah.
Nitavifanyia mazoezi tu kidogo kidogo. Nitavifanyia kweli.
Vaa kwanza.
Sasa hivi.
Nyota yake inang'ara angani, haina kifani. Kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wake sio wa hapa, labda peponi. Sio rafiki tu anamwonea wivu, hata ndugu wa karibu. Heaven sent, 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 heaven sent.
Nimekwambia.
She's the heaven sent. Malaika kutoka mbinguni, yeah. She's the heaven sent. Ametumwa kutoka mbinguni, malaika. She's the heaven sent. Oh, oh. Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua, ila sababu ni yeye pekee ndiye mwenye yote majibu.
Shikamoo.
Shika yako kama unaona mama. Wajiona umefika. Yaani sasa ndo unajikuta wewe ndo malkia katika ulimwengu. Kigeuka, unachungulia huku, unaangalia huku, unajiona kama uko mbinguni hivi. Dada, mimi sikujua kama una vipaji viwili viwili. Mimi ninachokijua kwako ni kimoja tu cha ukahaba. Haya, hiki cha ujambazi nacho umekitoa wapi? Kwa nini usiniambie mapema kwamba wewe una kipaji kingine cha pili? Mimi singekuwa nimetajirika saa hizi. Yaani kwa akili zako timamu na umbumbumbu uliokuwa nao unatuma kwenda kuiba milioni 3. 3, 1, 2, 3. Zimekusaidia nini unachoshangaa? Yaani hapo unaniuliza swali au unajiuliza? Yaani milioni 3 unaiba alafu unatoroka kabisa na kutuacha sisi pale nyumbani mwenye dimu. Unakuja kwa huyu mpumbavu mpumbavu.
Ni kwa sababu tu anatakataka humu ndani, si ndio? Sasa sitaki nikufungie mtaa. Unanijua vizuri, sio mgeni mimi kwako. Sitaki nikufungie mtaa.
Mama, mama, oh, ah.
Nimekuja hapa kwa hili moja, nahitaji pesa za watu. Basi kama wewe kaa kimya mama, nini wewe? Hakuna cha lakini. Sitaki ngonjera hapa, sitaki mashairi. Nataka pesa ya watu. Yaani wao kunifanya mimi mpumbavu katika mtaa wangu ule. Natukanwa, nadhalilishwa kwa sababu ya upumbavu wako tu. Umechukua hela za watu kaenda kula na huyu mjinga mwenzio. Kaacha mimi na umaskini wangu pale mimi. Hivyo una akili wewe? Wewe una akili na kuuliza?